Na kazi zetu kubwa ni kufanya utafiti, maendeleo yake, kwa maana ile baada hapo tuendelee maendeleo na uendeshaji wa miradi ya joto ardhi. Miradi hii inalenga kuzalisha nishati safi ya umeme na gharama nafuu na endelevu kutokana na nishati ya joto ardhi ambayo inapatikana katika maeneo mbalimbali hapa kwetu nchini Tanzania. Joto ardhi ni aina mbadala, kwa maana renewable, ya nishati inayotokana na joto lililoko katika chini ya dunia. Dunia yetu imeumbwa na matabaka matatu, la juu, la kati na lile la chini. Kwa hiyo ni nishati ambayo inatoka katika dunia na sisi Tanzania tumebahatika kuwa nayo. Ndugu waandishi wa habari, nishati ya joto ardhi ni endelevu kwanza, ni salama, rafiki wa mazingira na ina faida nyingi sana. Nimezungumza hapo kwa maana ya matumizi ya moja kwa moja na matumizi mengine ya umeme, ikiwa ni pamoja na uwezo wako wa kutoa umeme bila kuzalisha gesi chafu. Nadhani dunia sasa hivi inaenda katika kuhakikisha kwamba tunatoa hizi gesi chafu na kutoharibu mazingira kama ilivyo katika vyanzo vingine vya umeme ambavyo tunavijua kama vya mafuta na vinginevyo, na uwezo wako wa kutoa umeme kwa kasi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa Kiingereza tunasema ni 24/7 na ni base load. Kwa hiyo ni nishati moja muhimu sana. Sasa kwa sasa sisi kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania TGDC tumeainisha maeneo takribani 52 katika mikoa 16 ambayo katika ramani yetu ya nchi yetu, na ile uwezo kwa maana ya potential tuliokuwa nayo, tuna potential takribani ya megawatt 5,000 za kuzalisha umeme moja kwa moja unaotokana na joto ardhi. Lakini pia tuna nishati ya umeme 15,000. Hii ni joto, kwa maana tunatumia ile joto kufanyia mambo mengine katika kuhakikisha kwamba inatumika ili kuweza kuendeleza uchumi wetu wa moja moja, uchumi wa nchi, lakini pato la taifa ili tuweze kusonga mbele. Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa mstari wa mbele wa kuhakikisha wananchi wanatumia nishati safi ya kupikia kama ilivyoainishwa katika mikakati aliyozindua mapema mwezi Aprili mwaka 2024 mwaka huu, wenye lengo la kuhakikisha kwamba 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2030. Vile vile kongamano hili litafungwa tarehe 25 mwezi wa 10 2024 na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.